Waje karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua nakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu leo ilikuwa service ya mwisho ya Bishop Allan Kiuna ambaye pia aliweza tu kufariki hivi majuzi, ambao pia watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia mazishi yake kwa karibu zaidi. Ukumbuke tu pia leo ilikuwa service yake ya mwisho kabla ya kuweza kuzikwa hapo kesho. Ukumbuke tu ni service ambayo pia iliweza kuhudhuriwa tu na watu maarufu hapa nchini Kenya, ikiwemo tu naibu wa rais wa hapa Kenya Rigathi Gachagua pamoja tu na mke wake ambao pia waliweza kufika pale katika hiyo mazishi. Ukumbuke tu ni issue ambao pia watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu pia Rigathi Gachagua aliweza tu kuweza kubahatika kuweza kutoa milioni 10 na kuweza kuipatia familia ya Reverend Kathy Kiuna pesa ambazo pia watu wengi zaidi wameweza kutoa reaction pale katika mitandao za kijamii wakisema kwamba tayari rais alikuwa ameweza kusema hakuna kufanya harambee, na inashangaza sana jinsi ambavyo pia naibu wa rais ameweza kutoa milioni 10 na kuweza kupatia familia Reverend Kathy Kiuna. Kumbuke tu naibu wa rais aliweza kusema sababu jinsi kwa sababu ameweza kufanya hivyo, alisema kwamba Bishop Allan Kiuna amekuwa rafiki wake wa karibu zaidi, lakini watu wengi zaidi hawakuwa wanafahamu, wameweza tu kuweza kujua tu baada ya kifo chake. Kumbuke tu kabla Allan Kiuna hajaweza kufariki, basi Rigathi Gachagua hakuwahi enda kanisa la JCC, lakini alisema kwamba walikuwa wana communicate ama walikuwa marafiki wa karibu hata kama hakukuwa anaenda katika kanisa lake la JCC. Kumbuke Bishop Allan Kiuna ilikuwa service yake ya mwisho na huenda akazikwa hapo kesho tu nyumbani kwake kule Kiambu, kulingana tu na taarifa ambayo pia imeweza kutolewa na familia yake ambayo pia inaongozwa na Reverend Kathy Kiuna ambaye pia ni mke wake ambaye pia sasa hivi ndio anaendeleza kanisa la JCC. Kumbuka sitakuwa nakupata tu story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.